وقيوم السماوات والأرضين لا إله إلا هو تعالى الله عما يشركون. أشهد أنه الله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله، صفوة الصفوة وحبيب الله المرسل إلى الخلق أجمعين. اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال، صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه، ويكتب بها بعناية الله في حزبه، وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بوده وحبه، ما عطر الأكوان بنشر ذكراهم نسيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم باللسان الجامعة في الحضرة الواسعة على عبدك الجامع للكمالات الإنسانية الواسع في المشاهد الروحية عدد الحركات والسكنات والخطرات واللحظات، وعدد المصلين عليه وعدد صلواتهم وعدد الذاكرين لله وعدد أذكارهم وعدد الذاكرين له وعدد أذكارهم، صلاة يقر نورها في أذني فلا تعصي، ويقر نورها في عيني فلا تعصي، ويقر نورها في قلبي فلا يعصي، ويقر نورها في جسدي كله فلا يعصي. اللهم أوصلني إلى حالة لا يعمل فيها قلبي بمخالفة ولا يهم بها ولا تقارف فيها جوارح معصية، وبلغني إلى مقام لا يفتر فيه قلبي عن طاعة لك مرضية لديك مقبولة عندك، ولا تنفك جوارح فيه عن عمل صالح خالص لوجهك مقبول لديك يا أرحم الراحمين. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu, muumba wa mbingu na ardhi, anayefaa kushukuriwa na haizidishi katika ufalme wake chochote anaposhukuriwa na watu wote, viumbe wake wote, bal ni karamu ambayo yarudi kwa wanaomshukuru kwa kupata ziada ya neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala alizozizungumza katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia. Falahu alhamdu wal minna, ndake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala hamdi zote na zema zote, na sisi ndo waja wake madhaifu tunaotarajia Kwa ndimi za waliomshukuru zilizotakabaliwa shukrani zao, na sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala atutie katika ndimi kama hizo, tupate ziada na kuhifadhiwa katika neema tulizonazo. Pamoja na kumsalimia na kumsalia Sayyidul Khalq, bwana wa viumbe wote, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib an-Nabiy al-Qurashi al-Hashimi al-Madani al-Abtahi, ambaye ametumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wote. Hakuna malaika wala jini wala binadamu wala wanyama wala miti wala chochote katika dunia hii illa wa Muhammad ibn Abdullah ursila ilayhi, isipokuwa na Sayyidina Muhammad ni mtume kwa hao wote. Almabu'uthu ila alkhalqi ajma'in, aliyeumbwa kwa viumbe wote. Furaha, nderemo, bashasha, kwa lugha zote za furaha utakazozitumia ni za yule ambaye amebahatikiwa katika maisha yake ya kuamini kuwa Mola ni mmoja na Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Swala na salamu ambazo zitashukia katika dharihi yake, katika hujra yake, katika raudha yake, na zitawaenea ali zake na masahaba zake, na tukitarajia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala aturegeshe na sisi barakat zinazopatikana katika salawat na taslimat zote ambazo zamiminwa kwake yeye Bwana Mtume Muhammad, zitutengezee mambo yetu, zitufutie madhambi yetu, zitufungulie mlango wa tauba, tuweze kurudi kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika ayamin ya laha min ayyam, katika masiku ambayo ni makubwa mno haya ambayo tuaishi ndani yake, ayamu Rajab, masiku ya mwezi wa Rajab, masiku ambayo rahmatullahi ala alkhalqi tusab, rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wote huwa zamiminwa kwa wingi. Na Mtume Muhammad ndiye yule aliyesema, ala wa inna lillahi fi ayami daharikum nafahat ala fata'arradu laha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku ya maisha yenu yote anavipoa, aviteremsha kwa waja wake, vikingiwizeni vipoa kama hivyo. Anayenyosha mikono yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa la yukhayibu marraja, haviregeshi patupu. Ukinyosha mikono kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hayyun, aona haya mno wakati mja wake akinyosha vichengele vyake viwili kwake yeye akiomba, aviregeshe patupu. Katika masiku kama haya ya mwezi wa Rajab tuna kumbukumbu nyingi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tofaa tuzikumbuke na tuzieleze na tuelezane. Masiku ambayo alitandikiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wenyewe kwambia red carpet, from Makkah to Masjid al-Aqsa ambayo yaitwa Al-Isra, na kutoka Baitul Maqdis mpaka kuzipasua as-samawati al-ula, mpaka kufika katika as-sidratil muntaha, mpaka kwenda kuonana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, sehemu ambayo hakuna yoyote aliyeweza kufika, yoyote katika viumbe hakuna aliyeweza kufika, hata mwenyeji wake aliyokuwa naye Sayyidina Jibril alayhi salam. Saraita min haramin laylan ila harami kama sara albadru fi dajin min adh-dhulami وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم ترمي، وقدمتك جميع الأنبياء بها والرسل تقديم مخدوم على خدمي، وأنت تخترق السبع الطباق بهم في موكب كنت فيه صاحب العالمي صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله. Hii ni istifana ijtiba Ambayo ilikamilishwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na Rabbas samawati wal ard, Mola muumba wa mbingu na ardhi, kwa misukosuko ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilimpitia katika maisha yake, ili iwe ni ibra na i'tibar, mazingatiwa na kuzingatia kwa wafuasi wake, ya kuwa chochote kinachotakikana kikubwa hakipatikani kiurahisi. Al-Imamu Ali bin Muhammad al-Habshi sahib Siuna asema dhih masalik shadida ma yaji bitamanni, haya ni mambo mazito makubwa, hayaji kwa kutamani. Tamannaita an tumsi faqihan munadhiran bighairi ana faljununu fununu. Yani wewe unataka uingile jioni umevaa juba lako na kilemba, wewe ni faqihi ni mufti, basi na kupata tabu yote, kwamba basi uandawazimu ni ncha nyingi, na hiyo ni moja katika sampuli za uandawazimu. Sayyidina Muhammad alipitiwa na ayyam, masiku ambayo ni ya kuhuzunisha katika maisha yake, mpaka mwaka kama ule ukaitwa Amul Huzni, masiku ambayo ilikurubia mikono ya maadui, bali iliweza kufika kwake yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kwa wafuasi wake, mpaka wengine wakafika katika hadi ya kumimina mchanga katika kichwa chake, mpaka wengine wakafika katika hali ya kuweka sila tumbo za ngamia zilizooza juu ya kisogo chake, na yeye yuko katika kumsujudia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, katika maeneo ya Al-Kaaba. Na yalipatikana yote hayo baada ya kufariki yule ambaye Makuraishi walimwendea wakimwambia, zungumza na mtoto wa nduguyo, ikiwa atakamali basi tutamfanya yeye ndiye mtawala wa mji wa Makka, aache tu kuwatukana miungu yetu. Waliomwendea kwa mara ya mwisho mufawadha, mazungumzo kati yake yeye na wao, wakimwambia Abu Talib, tupe, ikiwa una haja ya kulea kijana tutakupatia kijana mtukufu mwenye mali ya kutosha, umlelee, tupe Muhammad twende tukamalize. Ambaye hey, mbona mmefika ukingoni nyinyi? Yaani munipatie mwana wenu nimlee, niwapatie mwana wangu mwone mkamalize. Yaani akili zimefinikika. Alipofariki Abu Talib na alipofariki yule ambaye alikuwa akimweka Bwana Mtume Muhammad katika mapaja yake na akimliwaza katika maisha yake, Sayyidatina Khadija al-Kubra radhiyallahu anha wa ardaha, walipofariki watu hao wawili kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ikawa ni huzni juu ya huzni. Akitoka nje hana yule mtetezi ambaye alikuwa akipambana kwa mali yake na kwa hali yake na kwa kila kitu chake, na Makureishi wasiweze kufika kwa Sayyidina Muhammad. Na akirudi nyumbani ni huzni juu ya huzni, hakuna mwenye kumliwaza. Hayuko Khadija wala hayuko Abu Talib, wote wamefariki. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika kipindi kama hiko akaketi akatafakari, akaone aende kwa Thaqif katika mji uliokuwa karibu na Makka, mji wa Taif, aende akawalinganie. Akapata bakhti katika safari kama hiyo, aliyemchagua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwa na yeye, na hali ya kuwa hajui kuwa huyu atakuja kuwa mtume, Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Ka'bi. Sayyidina Zaid ana tarehe ndefu katika Uislamu, fahuwa hibbu Rasulillah, na alimzaa kijana mtoto ambaye alikuja kuwa ni hibbu wa ibn hibbi Rasulillah, Sayyidina Usama ibn Zaid. Sayyidina Zaid ibn Haritha al-Ka'bi ambaye ana tarehe ndefu, lakini tarehe yake kwa kifupi ni kuwa alitekwa wakati alipokuwa ni mdogo, katika jumla ya waliotekwa wakaingia katika sifa ya utumwa, wakaenda wakauzwa katika soko, akanunuliwa na wenye kununua. Aliyemnunua ni ndugu yake Sayyidatina Khadija. Alipofika katika mji wa Makka akampatia Sayyida Khadija, akamwambia kijana huyu mtumwa atakutumikia. Na Sayyida Khadija kwa kumpenda mume wake Muhammad ibn Abdullah, baada ya kuwa tayari ashamuoa, akamwambia kijana huyu mtumwa Zaid atakutumikia. Akawatwa huru Sayyidina Zaid, ndio akaitwa Zaid Maula Rasulillah Zaid ibn Haritha, mwatahuri wa Bwana Mtume Muhammad. Babake na ammi yake na watu wake wakawa wamtafuta, wakaenda mpaka katika mji wa Makka baada ya habari kuwafikia ya kuwa mtoto wenu Zaid amemilikiwa na kijana wa Kiquraishi anayeitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim katika mji wa Makka, ndeni mkamkomboe. Wakaenda na mali tweshi katika gunia wamebeba. Wakifika kwa Sayyidina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah, na hapo hajagonga miaka 40, hajatumilizwa, hajadhihirisha utumi wake, pamoja na kuwa alikuwa ni mtume tayari toka Sayyidina Adam alipokuwa yuanza kuumbwa. Wakifika kwa Muhammad ibn Abdullah Sayyidina Rasulullah, ambaye sisi tumekuja kumkomboa mtoto wetu Zaid. Zaid njoo. Kaitwa Zaid akaja. Ambaye man hadha? Ambaye hadha abi, huyu babangu Zaid, babangu Haritha al-Ka'bi. Na huyu nani? Huyu Ka'b, ammi yangu, ndugu yake babangu. Ambaye Zaid, hawa wamekuja kukuchukua. Utakavyoamua, ukiamua kwenda na wao basi ruhusa, nenda na wao, babako na ammi yako, watu wako. Ukiamua kukaa na mimi basi mimi ni yule uliyenijua. Sayyidina Zaid kwa kukata mababake na ammi yake, nyinyi mmekuja kujisumbua, mimi ikhtaru Muhammadan, mimi namchagua Muhammad. Ikhtara Muhammadan wa lam ya'rif annahu sayakunu nabii. Amemchagua Sayyidina Muhammad kuishi na yeye, na wala alikuwa hajui kwamba atakuja kuwa mtume huyu siku za usoni, atakuja kuwa Habibullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Pazia zote zimefunguliwa kwake yeye. Babake amwambia, Zaid, atakhtaru al-ubudiyya, wewe wachagua kuwa mtumwa? Ambaye akhtaru Muhammadan. Sayyidina Muhammad kwa kumliwaza babake na ammi yake akamshika Sayyidina Zaid mkono, akaenda naye mpaka katika maeneo ya Al-Kaaba, akawatangazia Makuraishi, ya ma'shara Quraish, hadha Zaidun ibni yarithuni wa arithuhu, ni Zaid mwanangu, mtoto wangu, anirithi mimi na mimi namrithi yeye. Babake na ammi yake wakiondoka wakijua wazi kwamba mtoto wetu Zaid tabannahu Muhammad, Muhammad amemfanya ni mtoto wake, si mtumwa wake. Wakiondoka wakijua mtoto wao ni huru. Mpaka ilipokuja tahrimu tabanni, ud'uuhum liabaihim, akawa aitwa Zaid ibn Muhammad badala ya kuitwa Zaid ibn Harith. Mpaka siku ilipokuja kuharamishwa mtu kuitwa kwa jina la baba asiyekuwa babake. Sayyidina Zaid akapata bakhti ya kutoka na Bwana Mtume Muhammad katika safari kama hiyo. Mtume akaenda katika mji wa Taif, akawalingania mibwanyenyi ya Taif, wale wakubwa walioshika hatamu za uongozi, waliokuwa matajiri, waliokuwa wakisikilizwa, walakin wakakataa risala yake. Bal wengine wakamwambia lan nukallimak, hatuwezi kuzungumza na wewe, kwa sababu tukizungumza na wewe ikiwa wadai kweli wewe ni mtume na ukawa ni mtume kweli, basi mimi ni hatari kuzungumza na wewe, kwa sababu mimi nazungumza na mtu ambaye ni mtume. Wana machezo, wana hatari hiyo, ile maskhara, eh? Na nikizungumza na wewe ikiwa ni mrongo, basi itakuwa mimi nimeepuka hatari ya kuzungumza na mtu ambaye ni mrongo yomsingizia Mungu, ati Mungu amekutumiliza wewe, hebu nenda zako huko. Bal wakaamua kuwaambia sufaha wao, wajinga wao, wakawadanganya danganya wale masufaha na wandawazimu wao na waliokuwa na hamasa zisokuwa na msingi wala siasa, wakaenda wakamshambulia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa maneno yaliyokuwa mabaya ya matusi, na huku akawa wampiga kwa mawe sallallahu alayhi. Na hakuna aliyekuwa akinga mawe yasifike katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kipindi kama hiko illa ni Sayyidina Zaid ibn Haritha. Akawa ayakinga mawe yasifike katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, walakin peke yake haikufulia dafu, haikusaidia. Mawe yaliingia katika mwili uliokuwa mtukufu, tahara, jismuhu mu'attarun munawwar, man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un ala al-lawhi wal qalam, shamsi ad-duha, badri ad-duja, nuri adh-dhulam, sayyidina Muhammad sayyid al-kawnain, Abil Qasim sayyidina Muhammad ibn Abdullah, sayyid al-arab wal ajam, ayuha al-mushtaquna ila nuri jamalihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Mawe yakaingia katika mwili wake na yakapasua mwili wake na yakamimina damu, damu zikaturuzika katika miguu yake. Alfa salatu wasalamu alayhi wa ala alihi.
Na akategemea katika ukuta wa shamba la watoto wawili wa Rabia, Utba ibn Rabia na Shaiba ibn Rabia, na huku ikawa apeleka maombi yake kwa Mola wake, Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika 'alayya ghadabun fala ubali lakinna 'afiyataka huwa awsa'u minni a'udhu biwajhika binuri wajhika alladhi ashraqat bihi adh-dhulumat wa saluha alayhi amru al-ardi was-samawat min an tahilla alayya ghadabuk, mpaka mwisho wa dua. Dua ambayo yajulikana kwa jina la dua at-Taif, dua ya Taif, dua ambayo ulama watuambia ukiwa na dhiki, hususan mashambulizi ya maadui, ya sihri, ya aini, ya hasad, ya uadui wa dhahir na uadui wa batin, ukiomba hupiti patupu. Dua Taif. Na pale pale milango ya mbingu saba ikafunguka na malaika wakateremka, na mmoja wapo ni malaika aliyakilishwa na majabali yote yaliyoko duniani. Akamwambia Muhammad, mimi malaika wa majabali, nipe amri, ikiwa utataka nitawasaga saga kwa majabali mawili haya ya Taif. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtumiliza hali ya kuwa ni rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutumiliza isipokuwa ni rahma kwa viumbe wote. Na yeye mwenyewe akisema innama ana rahmatun muhdat, mimi ni rahma nilotolewa tunu, hadia, zawadi kwa watu wote. Ma bu'ithtu la'anan wala haddaman, mimi sikutumilizwa hali ya kuwa ni mwenye kulaani watu wala mwenye kuvunja vunja kubomoa, la hasha wakal, bal arju min Allah, mimi natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yukhrija min aslabihim, Mwenyezi Mungu atoe katika migongo yao watu ambao watakuja kumsujudia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Shaiba na Utba watoto wawili wa Rabia walipomuona Sayyidina Muhammad hali yake, pamoja na kuwa wao ni katika Makureishi waliosimama kupingana na yeye, wakamuita mfanyikazi wao aliyekuwa akiitwa Addas, ambaye Addas, chukua hizi zabibu umpelekee yule bwana pale, umwelekee mbele yake, mwambie ni zawadi umempelekea. Addas akaenda akachukua akampelekea. Alipofika akasikia Mtume asema bismillah, muwasalatu da'wa, kuendeleza da'wa ila Allah, hata ukiwa katika akhiru lahdha min hayatik, hata ukiwa katika ile pumzi ya mwisho katika uhai wako, una nafasi ya kumlingania mtu, mlinganie mtu katika la ilaha illa Allah. Hapo ni hali ambayo amepigwa mawe, ametolewa, amefukuzwa, lakini huwa ameniletea, wacha nidhihirishe da'wa ila Allah katika masala ya kula katika Uislamu. Kul biyaminik, kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, na kula kiliyoko upande wako, na upige bismillah. Bismillah. Kala sallallahu alayhi wasallam. Hadasa akamwambia hadha kalamun la yaquluhu ahlu hadhihi albalda, maneno haya ninayosikia kwako wewe bismillah, watu wa mji hunu hawausemi kabisa. Mtume akamwambia man anta, wewe ni nani? Akamwambia ana Addas. Mafundisho ya utakapokutana na mtu siku yoyote, suala lako la kwanza taka taarifu na yeye, introduction, kujuana. Wewe unaweza ukasafiri na mtu masaa 10 from huko mbali mpaka ukafika kule unakokwenda, na wala usijue jina lake na wala asijue jina lako, na mkazungumza mkachekeshana. La, Mtume Muhammad akwambia awalan juaneni, masmuki, jina lako nani? Anambia Addas. Ambaye min aina anta ya Addas, watoka wapi ya Addas? Ambaye mimi natoka katika kijiji kinachoitwa Nainawi. Mtume, oho, Nainawi, qaryatu Yunus bin Matta, kijiji cha Yunus bin Matta.
Yule aliyetajwa katika Qur'ani, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Addas akamwambia, wa kaifa arafta Yunus bin Matta? Umemjuaje wewe al-abdu salih Yunus bin Matta? Umemjuaje mja mwema Yunus bin Matta? Mtume akamwambia, huwa akhi, ana huwa kana nabii wa ana nabii, huyo ni ndugu yangu, yeye alikuwa ni mtume na mimi ni mtume. Addas fakabba, akamkumbatia bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na akaanza kumbusu kuanzia kichwa mpaka miguu. Bakhti yake, mwili uliokumbatia mwili wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Aliporudi kwa Shaiba ibn Rabia, amwambia Addas, vipi, mbona umefanya mambo? Sisi tumekutuma umpelekee tu zabibu ale urudi zako, mbona umembusu kuanzia kichwa mpaka miguu? Amwambia, huyu si mtu wa kawaida. Ambaye Addas asije akakutoa katika dini yako, dini yako ni bora kuliko dini yake. Amwambia hapana, huyu ni mja as-salih. Katika kumbukumbu kama hizo zilizopita katika maisha ya bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume alayhi salatu wasalam yukurubia katika mji wa Makka, akapeleka salamu kwa mtu ambaye atamdhamini, na Al-Mut'im ibn Adi akakubali hayo. Mtume Muhammad akaingia katika dhamana yake, akaendeleza ad-da'wa ila Allah wa ila makarim al-akhlaq, kulingania katika njia ya Mwenyezi Mungu na katika tabia zilizokuwa njema. Katika hali ya huzuni kama hiyo iliyopita katika masiku kama hayo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamkirimu kwa safari ya Isra na Mi'raj. Safari ya Isra ni safari ambayo Bwana Mtume Muhammad alitolewa katika mji wa Makka mpaka kupelekwa Baitul Maqdis, na safari ya Mi'raj ni kutoka katika Baitul Maqdis mpaka kupasua mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka kufika katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Safari hii ndio yaitwa Mi'raj. Na safari zote mbili zimetajwa ndani ya Qur'ani. Safari ya Isra imetajwa katika suratu Banu Israil ama katika suratul Isra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema subhana, ametakasika na kila la upungufu, bimaana kwa haya ambayo nitaeleza mbele yasiyo ni makubwa, kwa sababu anayeeleza ni subhana, Mola ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, anapotaka jambo huliambia lile jambo kuwa na likawa. Subhana, ametakasika kila la upungufu haliko kwake yeye. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula asra bi abdihi, alimpeleka Isra mja wake lailan, sehemu katika usiku, min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kutoka katika Masjid alharam Makka mpaka Masjid alaqsa alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao tumeubariki pembezoni mwake. Safari ya Mi'raj imetajwa katika suratul Najmi, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara walaqad naa walaqad raahu نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى صلى الله عليه. Safari ya Isra, mtume kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, kipindi ambacho Makureshi hawakukiamini na wale a'daul Islam walizivisha afkar mbovu kwa baadhi ya wasioelewa utukufu na uwezo wa Mwenyezi Mungu na wasioelewa utukufu na cheo cha Bwana Mtume Muhammad, wakazifisha fikra katika mawazo yao, wakawaandikia katika vitabu, yakadhihiri katika ndimi zao katika masiku ya kupanda juu ya mimbar, wakizungumza kwamba safari ya Isra na Mi'raj Mtume Muhammad alikwenda tu ni kwa ndoto, hakwenda kwa mwili wake. Ina faida? Faida yake nini? Aende kwa ndoto tu safari ya Isra? Kwa sababu ni safari ambayo ilikuwa ni ndefu, kipindi kirefu, haiwezekani kwenda kwa mtu na mwili wake practically kwa sehemu katika usiku. Makuraishi walikuwa wakienda mwezi wakirudi mwezi. Hey bwana, hakwenda, alipelekwa. Alimpeleka nani? Allahu jalla jalalu. Moja. Pili, ikiwa alikwenda ni ndoto kwa roho yake katika usingizi, ايش faida kupingwa na kupigwa kelele na Makuraishi? Umezidi mno bwana wewe, haya mambo hayawezekana. Si mtu yote aweza kaamka asubuhi kwamba mimi leo nimeamka ni rais wa dunia mzima, nimeota jana ni rais wa dunia mzima.
Tanaambia bwana, hiyo ndoto kila mmoja aweza kuota. Tena ni rais, nimeapishwa, watu walipiga kura, nikalipa mshahara mpaka nikaretire katika ni former president, nimeshakuwa. Asubuhi nikaamka, na pengine kabla asubuhi nikaamka. Ni ndoto ambayo imechukua ya miaka 5, miaka 10. Kila mmoja aweza kuota. Sasa ikiwa Sayyidina Rasulullah aliwaambia jana usiku nililala nikaota nimepelekwa manaman kwa usingizi, kwa usingizini, nimepelekwa Isra, kisha nikapelekwa Mi'raj, nikaonana na Mola wangu. Abu Jahal na wengineo katika Makuraishi wangemwambia hiyo ndoto kila mmoja aweza kuota. Lakini mpaka Abu Jahal kumwambia yeye, subiri, wewe wajua hao unayosema wewe? Naam, nikukusanyie watu utawaeleza, wakusanye, nitawaeleza. Akawakusanya Mtume akawaambia nimepelekwa jana safari ya Isra, wala hakuelezea safari ya Mi'raj. Mpaka Makureishi wenye kupiga vikofi, wenye kuweka mikono yao, wenye kumsonya, wenye kutoa matusi. Ilikuwa ni masala ya kwamba Bwana Mtume Muhammad hakupelekwa hali ya kuwa ni ndoto, bali alipelekwa akiwa macho, yaqdhatan ruhan wa jasadan, kwamba yuko macho, amepelekwa kiroho na kimwili, wala si safari ya papa kwa narudi, la, safari ya utulivu, ya matembezi, kwa sababu Maula almakan wa Maula zaman wahid, Mola aliyeumba zama na Mola aliyeumba sehemu ni mmoja. Yule yule ambaye afanya safari ichukue safari mzima, aweza akaifanya safari ichukue nusu dakika, sekondi, na mtu akaonyeshwa kila kitu. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Mpaka wakataka sifa za Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa, Mtume akawasifia baban baban baban, kama itakavyoelezwa haya katika kisa cha safari Isra na Mi'raj kwa ukamilifu insha Allah taala. Safari hii ni safari ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alibahatikiwa kuonana na Mola wake subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni itikadi ambayo tuikata katika akida yetu ya kwamba Mungu aweza kuonekana, na bali waumini watamuona Mola subhanahu wa ta'ala kesho peponi katika pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale ambao wamefanya mema watapata pepo na watapata nyongeza. Nyongeza, ulama wa tafsiri kwa watuambia ni ru'yatullah, kumuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala fil janna. Bwana Mtume Muhammad alimuona Mola wake katika safari Isra na Mi'raj, baada ya kupasua mbingu saba, baada ya kufika katika hadhara ya Sidratil Muntaha, baada ya kusonga mbele na mwenyeji wake Sayyidina Jibril, amwambia hapa mimi injawaztu ihtaraqtu wa injawazta ikhtaraqta, mimi hapa nikinyanyua hatua nitachomeka, lakini wewe ukisonga mbele utapasua pazia zote. Akaenda kwa Mola wake Mwenyezi Mungu akampatia cheo cha Habibullah, anta habibi, wewe ni kipenzi changu. Akamfaradhia swala hizi ambazo tuziswali leo. Haya tuyazungumza katika siku kama mfano wa siku ya Ijumaa na katika ayyam kama hizi za mwezi wa Rajab, kwa kufuata kwanza muongozo alopatiwa Bwana Mtume Muhammad akiambiwa na Mwenyezi Mungu, wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe na masiku ya Mwenyezi Mungu. Wa ayyami rasulillahi hiya ayyamullah, masiku ya Bwana Mtume Muhammad yaliyopita katika maisha yake ni masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mosi. Pili, yafungamane mawazo yetu katika visa ambavyo tutavisikia katika maisha yetu na katika story ambazo tutaweza kuzungumza katika mabaraza yetu na katika maneno ambayo tutaweza kuyaandika katika mitandao ya peji zetu. Kila mmoja na akaunti yake ya Facebook hapa. Usiende ukaandika maneno ya upuzi, yale ambayo utayatoa katika majumba yetu, yale ambayo tutayazungumza majumbani mwetu na watoto wetu, iwe ni habari na stories zinazofungamana na Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, story ambazo ndani yake wapata mafundisho, ndani yake wapata ilmu, ndani yake wapata mazingatiwa, ndani yake wapata kupumbana, kuliwazika kwa kusikia habari za mtu aliyekuwa mtukufu, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi wa ala alihi. Kadhalik tupata kujua ndani yake katika habari kama hizo yapi yaliyompata Bwana Mtume Muhammad, ili izidi kunawiri nyoyo zetu na apate kustakiri ndani ya moyo wetu, abakie hali ya kuwa annabiyu hayyun fi qulubina, awe ni mtume ambaye yuko hai ndani ya nyoyo zetu. Isifikie hadi ya tarehe ambayo itakuja katika dunia Mmoja wetu apite katika mji wa Madina aweze kusema huna kana nabii, hapa kulikuwa na mtume lakini hatumkumbuki ni mtume gani. Yani hapa kuna mtume alizikwa. Tafika wakati hono. Sasa isiwe ni wakati wetu huno, tumtangazeni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ili tuwe ni katika mu'minina bihi haqqan, ni katika waliomwamini kwa hakika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa safari hiyo ambayo ilipatikana katika mwezi kama huno, iliyofungua milango ya mbingu saba, mpaka Bwana Mtume Muhammad akafika katika Asidratul Muntaha, mpaka akaenda akaonana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa milango hiyo yote iliyofunguliwa, Mwenyezi Mungu na sisi atufungulie milango ya khairi, atufungulie milango ya kabul, atufungulie milango ya iqbal, atutakabalie toba zetu, atusamehe madhambi yetu, atupatie duniani mazuri na akhira mazuri, na atuokoe na adhabu ya moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuona na wala hatufai kumweleza moja baada ya lingine, bali yeye kwa haja zetu zote azijua. Hajatuna ilayka kathir wa anta alim biha wa basirun wa khabir faqdiha lana wansurna ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir ghufranaka wa rabbana wa ilayka al-masir wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu asituondoshe hapa ila madhambi ametufutia. Kwa baraka ya safari ya Bwana Mtume Muhammad iliyofika mpaka kwa Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu asituondoshe hapa ila na haja zetu amezipokea na ametukidhia. Kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad na kwa safari aliyopelekwa katika mwezi kama huu wa Isra, mwezi wa Rajab, safari ya Isra na Mi'raj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aondoshe maradhi katika miili yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu maiti zetu, ayakundue makaburi yao, ayafanye raudha min riyadhil janna, na sisi tulioko nyuma yao Mwenyezi Mungu atupatie husnul khitam. Idha dana al-insiram wa hana hinul himam wa zada rashhul jabin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi kama hiko ajalie mwisho maneno yetu yawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.